Hebu tuweke makofi tena mazuri kwa ajili ya Yesu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Basi nisaidie kumsalimia aliye jirani yako, mwambie shalom. Haleluya. Leo ni siku yetu ya pekee tena, tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kusikia neno. Basi ukiwa umesimama hivyo mahali ulipo, twende tuombe maneno machache kwa ajili ya kusikia. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, hii ni siku yetu tena ya pekee uliyetupa katika juma zima kukaa katika uwepo wako, kusikiliza maneno yako matakatifu. Tunayo furaha Mungu, maana tulikuwa siku zote pamoja nawe. Hujawahi kutuacha, umekuwa ukisema na sisi kwa maneno mbalimbali ambayo Mungu yametutia moyo, yametujenga, yametuinua viwango vingine katika uelewa wetu. Tunajiweka tena mbele zako, tunatamani kusikia. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu, tufundishe, tupe kujua siri hizi, maana majira pia yamekuwa karibu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa vipawa ulivyotupa, asante kwa karama mbalimbali, asante pia kwa ajili ya kutuinua na kutufanya tena Mungu katika upya. Roho Mtakatifu, na kufurahia upo pamoja nasi, mwalimu wetu, kiongozi wetu, wewe ndiye mfariji wetu. Jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa tuseme amen. Tumshangilie Yesu, haleluya. Basi sio vibaya, nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie karibu kae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nishukuru kwanza uongozi wa kanisa Musoma, Baba Askofu, nasema tu Mungu awabariki kunipokea katika eneo hili la mkoa. Nashukuru sana kwa kuniona kwamba na mimi pia nafaa, pamoja na mama askofu. Ubarikiwe sana mama. Nafurahi jamani, tunasema mimi sijui, sina maneno mengi, lakini nasema Mungu awabariki. Mama mchungaji mwenyeji, Mungu akubariki sana. Sijui nisemeje, lakini kwa kweli Mungu akubariki. Umenipokea vizuri, nimekula, nimelala, yani sina masumbufu hata ya mbu, nalala vizuri kabisa. Ubarikiwe mama, asante sana. Asante mwinjilisti, ubarikiwe sana. Ulijitahidi kunitafuta pia kwa simu. Mungu akubariki, nimefurahia huduma yako. Mungu akubariki. Mzee Emmanuel, umekuwa baraka sana kwangu, kila saa, kila wakati umekuwa karibu na mimi. Mungu akubariki sana baba. Nitakutamani siku nyingine hata serikali kulete Arusha, uondoke tu huku nikupe ploti Arusha ukajenge pale baba. Sisi tuna mashamba kule, karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Ukiona huko hawakuangalii vizuri, ambapo angalia Zakaria inakaja au ndege tu ipande namna hii. Karibu baba, nimekupenda wewe na familia yako. Asante sana. Mama mchungaji, karibu, nimefurahi pamoja na mimi. Umekuwa ukihudhuria semina hii, nimejisikia furaha sana. Nisaidie kumwambia mchungaji pia nimebarikiwa. Najua majukumu mengi leo hajafika, lakini utanisaidia kumpa salamu yangu. Asante pia kwa kanisa wote mliofika semina tangu siku ya kwanza na hata tumefika siku ya mwisho leo. Mungu awabariki. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Niwashukuru waimbaji mbalimbali, praise team pamoja na kwaya zote. Mungu awabariki. Zaidi ya waombaji pia waliokuwa wananiombea, Mungu awabariki sana. Leo ndio siku yetu ya mwisho. Neema ya Mungu izidi kuongezeka kwenu. Mungu asiwapungukie mahali popote. Mimi na timu yangu tumefarijika, tumefurahi. Tutakapomaliza hapa asubuhi mapema, tutaanza safari ya kuelekea Arusha. Kwa hiyo natamani kwamba Mungu atupe wakati mwingine tuweze kukaa katika uwepo huu tena, tuweze kusema maneno ya Mungu pamoja. Mungu awabariki. Hata kama nitachelewa kurudi, unaweza ukajichukulia flash ya mkutano huu. Mahubiri niliyoanza tangu siku ya kwanza nilipofika ni mahubiri mazuri, yatakujenga, yatakuinua, yatawasaidia walio nyumbani mwako, yanaweza yakakupeleka mahali fulani.
Mahubiri haya tunayoweka kwenye flashi. Ukiondoka hapa hakikisha unayo flashi yako. Ukiwa nyumbani unaichomeka. Kuna watu ambao pale nyumbani hawawezi kuja, hawajaweza kufika. Kuna wengine unaweza ukawapelekea hata mahali walipo. Watu wengi wamefanya hivyo na wameona matokeo makubwa katika maisha yao. Mungu awabariki. Elisha, asante sana, umekuwa mtu wa karibu sana na mimi pia. Mungu akubariki sana mwanangu. Amina, amina. Leo nimevaa kidogo ka kitu ambacho hamjazoea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Inawezekana ni kigeni kwenu, lakini kwa Wayahudi hii ni desturi yetu, ni sikukuu ya sita wanavaa kwa sababu ya upatanisho. Kwa hiyo Wayahudi wengi ukiwaona popote pale utakuta wanacho kichwani. Hii sio kwa sababu sio kwa ajili ya dini fulani ya Waarabu, Waislamu au Katoliki. Hii ni ya Wayahudi. Unajua Wayahudi ndio walioanzisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui wale wanavaa kwa maana gani, lakini Myahudi akivaa anakumbuka kuna nyakati zitafika Masihi atakuja na atapatana na Waisraeli wote walioko ulimwenguni. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja katika wakabila la Yuda, baba yangu ni Myuda. Kwa hiyo ninastahili kuwa katika elimu hiyo na fundisho hilo. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Tumejifunza mambo mengi, sio tu Holy Spirit, lakini tumejifunza mengi kwa kujengana, kwa kuinuana na hata kutuletea tena imani yetu kuongezeka. Amen. Mimi ni mmoja katika watu ambao ninafurahia kuona kwamba Mkristo anainuka katika eneo fulani na maisha yake yanabadilika na hana hofu duniani. Haleluya. Sema amen, amen. Geuka jirani yako mwambie kama ukuwepo kachukue flash. Amen. Haleluya. Sema basi amen. Ni kawaida yangu nikiwa mahali popote kama mwalimu mgeni huwaga namalizaga semina yangu na kusema Yesu anarudi. Kwa leo somo langu la jioni, Yesu anarudi. Nafikiri wengine hamjawahi kujua kwamba anarudi. Wengine mmewahi kusikia lakini haujawahi kuwa na ule msisimko wa kurudi kwa Yesu. Inawezekana wahubiri pia tumepoa. Lile neno la uelewa la kurudi kwa Yesu tumeliweka pembeni, labda halina mvuto kwa wasisi wahubiri wengine, labda halitushawishi, lakini mimi nimepewa amri ya kuhubiri ya kwamba lazima niwaambie watu majira yamekaribia, majira ya kurudi kulichukua kanisa yako karibu. Ndugu zangu, tuko duniani, tunaishi kwenye eneo lililotengenezwa tayari, lenye mwanzo na lenye mwisho. Na tuwe watu ambao sio kama watu wanaodharau. Tutafakari, tujiulize maswali, tuulize yalikuwaje mambo mpaka hapa leo yamefika. Ukiwa ni mtu wa kutafakari haya, utayajua maisha yalivyo. Tutagundua mambo mengi, na maandiko yana majibu ya kila kitu. Kiuhalisia, maandiko yana majibu ya kila swali. Na mimi nitapita kidogo kwenye maandiko. Tutajaribu kuangalia nyakati tunazoishi. Kwanza kabisa, kuna maandiko yanasemwa ni maneno ya unabii. Lugha maneno ya unabii ni habari za mambo yatakayotokea, yatakayokuja na ambayo Mungu ameyakusudia yatokee. Moja katika mambo yaliyokusudiwa, nimetangulia kuambia katika wiki hii, ni sikukuu ya matarumbeta. Ule ni unabii, ni parapanda ya mwisho itakayopigwa kwa ajili ya unyakuo. Waliomwamini Yesu, walio hai katika mwili na waliomwamini Yesu wakatangulia mbele za Bwana, kwa pamoja, wote kwa pamoja tutaisikia hiyo sauti.
Hiyo ya parapanda, wafu wote wataisikia, na wao watamka kwenye mavumbi, na sisi tulio hai kwa pamoja na wale waliotutangulia tutaondoka kwa kufumba na kufumbua macho, hatupo, tukiwa tumevaa mwili usio na uharibifu, kumlaki Yesu mawinguni. Kipindi hicho anakuja bila taarifa, hata tuonyesha maono kwamba anakuja. Ataweka alamu mioyoni mwenu, iweni tayari. Atatuma watumishi wake duniani, atawaambia amkeni, amkeni, bwana harusi yu karibu. Ataziweka ishara zitakazotufungua ufahamu kujua anakuja. Katika maeneo hayo matatu, Mkristo ataelewa yuko wapi, hataishi kama mpagani, atajiweka tayari, atalazimika vitu vingine aviache, atalazimika marafiki wengine ajitenge na wao, atalazimika mambo mengine ayafanye kwa bidii, kwa sababu anajua ataulizwa ulifanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu, wacha nizungumze na wewe leo. Nimesema na wewe kwenye sikukuu ya 4 Pentekoste. Sikukuu ya 5 wana wa Israeli waliingia katika nchi ya ahadi. Miguu yao ilikanyaga ardhi ile ya ahadi. Mungu akawalazimisha waisherehekee hiyo sikukuu kwa vizazi vyao vyote. Hata na mimi niwapo mahali popote, na mara nyingi imenikuta niko kwenye mikutano, ninatembea na pembe yangu, ninatembea na pembe. Biblia inasema mtapiga zile pembe za kondoo dume, na mimi nayo pembe ya kupiga. Wasiokuwa na pembe wanapigaga zile tarumbeta, lakini kwenye Torati wanasema utapiga zile pembe, na mlio ule ni mlio wa kuamsha waliolala, ni mlio wa kuambia watu muda umefika, amkeni, saa imefika ya kuingia katika nchi ile, wakati umewasili, amkeni mkatamalaki. Kwa hiyo Waisraeli duniani popote, na wengi huenda Yerusalemu, wanaenda kuisherekea sikukuu ya matarumbeta ambayo kwa Kiyahudi wanaita Yom Teruah. Na kanisa nalo linatakiwa liamke nalo. Wewe tarumbeta yako ni kusema tu mwaminini Yesu, ni kupiga kelele watu wamkubali Yesu. Haikosi utaweza kuiokoa nafsi ya mtu mmoja. Usipuuzie hiyo neema. Inaweza ikakupa thawabu kubwa mbele za Mungu. Kumwambia mtu tubu, kumwambia mtu geuka, kumwambia mtu mwamini Yesu, inaweza ikabadilisha hatima yako. Usiache. Sema amen. Nikizungumza kurudi kwa Yesu, ziko ishara zilizonenwa kwenye maandiko ambazo zinaweza zikatufungua leo kuelewa kitu fulani.
Na moja katika ishara iliyo kubwa sana isiyohitaji tafasiri kubwa, ishara iliyo kubwa yenye kuonekanika kwenye macho ya watu ni ishara ya taifa la Israeli. Hao ndugu zetu waitwao Israeli, tusiwapuzie. Usisikie habari zao ukadharau. Hao jamaa kwa kupitia wao tumemjua Mungu. Kwa kupitia wao tumepata vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa kupitia wao tumepata watumishi walioitwa manabii na mitume. Kwa kupitia wao Masihi, Mwokozi wa ulimwengu, alitokea kwao. Kwa kupitia kwao kanisa lilikwenda kuanza Yerusalemu. Roho Mtakatifu tunayemsema alianza pale. Na Injili ilianza Yerusalemu, ilienda Judea, ikavuka ikaenda Samaria, ikafika mpaka mkoa wa Mara. Hiyo Injili walioambiwa wale vijana wa Kiyahudi, mitume wale, Yesu akawatuma, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, na mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ishara hizi zitaenda pamoja na wao waaminio. Kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Akawatuma Wayahudi hao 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 ambao leo dunia inawachukia, hao hao Waisraeli hao ambao hata Wakristo wengine wanawachukia, hao hao. Hao jamaa ni ishara iliyoandikwa kwenye vitabu vya Agano la Kale na ni ishara iliyoandikwa kwenye Agano Jipya. Yesu mwenyewe amezungumza sana kuhusu mtini. Amezungumza kwamba nchi ile ni kama mfano wa mtini uliokatwa. Kukatwa maana yake kuondolewa kuwa nchi, kuto kutambulikana katika ramani ya dunia. Mathayo sura ya 24. Naomba tusome kidogo. Mtanivumilia leo kidogo niongee polepole. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mwenye haki aseme kwa sauti amen. Mwenye furaha moyoni aseme amen. Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sura nzima ya Mathayo 24 ni unabii wa mambo yatakayotokea. Sura nzima ni unabii wa mambo yatakayokuja. Mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu umebeba habari hii, inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Niweke koma kidogo hapo. Habari ya mambo haya ya siku za mwisho yanaanzia hapa. Moja ya habari ya siku za mwisho zitakazofuata ni siku ambayo Waisraeli wataliona hekalu limebomolewa, lililojengwa pale Yerusalemu kwa ubora, kwa uthamani, kwa gharama kubwa, kwa muda mrefu, mahali pa kitofu cha nguvu ya Wayahudi, mahali pa makimbilio yao wakati wa vita, magonjwa yasiyoponyeka na njaa. Walikuwa wakikimbilia hapo, wanapata majibu yao. Hekalu hilo, akazungumza Yesu jambo la ajabu, litabomolewa. Maana yake sistimu ya ibada za kumtafuta Mungu katika hekalu hizi itafika mwisho. Na Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnasema kwamba mtakapokwenda Yerusalemu kumwomba Mungu atawasikia. Itafika wakati Mungu hatakuwa Yerusalemu akiabudiwa ndani ya mawe yaliyojengwa na watu. Itafika wakati watamwabudu Mungu kwa roho. Haikuwa rahisi kwa Myahudi kuelewa. Sio rahisi kuelewa kwa nini Mungu ameruhusu hekalu libomolewe. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anaanzisha mfumo mpya, Wayahudi wasibaki katika ardhi na wakiendelea kulitegemea hekalu la watu waliolijenga kwa mikono. Mfumo mpya wa kumwomba Mungu na kumpata Mungu utahamia rohoni. Wakati huo Wayahudi hawakuelewa, hata wale wanafunzi wa Yesu. Na kwa sababu ni Wayahudi hasa wanaopenda imani yao, waliposikia kubomolewa kwa hekalu, naona kama hawakuichukulia kirahisi. Ilibidi waende wamuulize faragani, mambo haya yatakuwa lini? Na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali matatu mazito sana. Hekalu hilo litakwenda kubomolewa lini? Wanajua likibomolewa hivi Wayahudi hawatakuwa salama. Wataenda wapi kukimbilia wapate majibu ya maombi yao? Lakini mpango wa Mungu ulikuwa mahali pa makimbilio pa Mungu sasa ni ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Sasa atakayemuomba au atakayemwabudu itabidi amwabudu katika roho na kweli. Sema amen, amen. Mwaka wa 70 AD Yerusalemu ikaingiliwa kivita. Yerusalemu ikabomolewa. Hekalu likabomolewa. Halikuachwa jiwe juu ya jiwe, lilibomolewa. Nilipopata kujua siri hii, mimi binafsi nilisema namshukuru Mungu hekalu limebomolewa. Lisingebomolewa, ninyi Wakristo wote mlioko hapa msingelipata nafasi ya kumwabudu Mungu katika kweli. Mungelihangaishwa sana na kutafuta nauli za kwenda Yerusalemu kwenda kuabudu.
Na si ajabu msingelikubaliwa kuingia pale hekaluni kwa sababu ya ukabila. Kwa kuwa mpango wa Mungu ilikuwa ni kuufikia ulimwengu, ilibidi abomoe hili jengo. Na kwa kuwa baraka za Abrahamu zilikuwa za kwa mataifa yote, ilibidi Wayahudi waingie katika utawanyiko, wasambae duniani, ili nyayo zao zikitoka, baraka za Mungu walizozibeba ziende na mahali wanapoenda. Mungu akaanza upya kuufikia ulimwengu Wayahudi walipotawanywa duniani, na mahali popote walipoenda na wakapokelewa, zile nchi zikaingia katika baraka. Tupigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwanza kabisa, kanisa ndilo la kwanza liliambiwa liondoke. Waanze Yerusalemu, waende Judea, waende mwisho wa nchi. Mungu aliweka huo mpango mpaka mwisho wa nchi. Hatua ya pili ni wenyeji wote waondoke. Haleluya. Mnakumbuka siku moja Yesu alikwenda kwenye bustani kutafuta mtini mmoja wenye matunda. Na alipokuta ule mtini hauna matunda, maandiko yanasema akaulaani mtini, ukakauka kutokea juu mpaka chini. Hata wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu, tazama mtini ulioulaani umekauka kabisa. Lilikuwa ni tendo la fumbo. Waisraeli mnawaona kwenye udongo huu hamtawaona. Mnanisikiliza kanisa? Sema amen. Lakini ukienda mbele tena huko kwenye maandiko, anarudi tena Yesu anasema, na mtakapouona ule mtini umechanua tena, umechipua tena. Kwa hiyo kumbe ulishakufa mtini. Kumbe mtini utachipua tena. Tunaenda sawa sawa. Mtakapoona wamepotea kwenye ardhi hii, kwenye ramani ya dunia hawataonekana kwenye ramani, hawataonekana kuwa nchi. Nchi yao itachukuliwa na makabila mengine, watamiliki, watatawala ardhi hiyo. Wayahudi watasambaa duniani. Lakini mkiuona mtini umechipua tena, basi tambueni ya kwamba majira ya mavuno yameshakuwa karibu. Wow. Ni Mungu anayepanga. Anaweka mwanzo wa kitu na anaweka mwisho wa kitu. Sema amen. Ni kweli Israeli wakaingiliwa kijeshi. Hebu soma na mimi Luka. Sema amen. Sura 21 mstari wa 20. Nazungumza unabii mmoja huu wa Israeli kwanza, utusaidie kujua tuko wapi. Haleluya. Sema amen. Mstari wa 20 unasema hivi: lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Wayahudi wasiuingie, na walio katikati wake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo Ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili Israeli, sio Tanzania, sio Kenya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kutakuwa na kipindi cha shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili Israeli. Anasema Yesu, wataanguka kwa ukali wa upanga. Maana yake watakufa, watawawa, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Ni kusema wenyeji wengi watawawa. Tunasikilizana Wakristo? Hichi ni kipindi cha hekalu linabomolewa, na watawawa kwa makali ya upanga, na watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Huu ni utawanyiko. Na baba yangu, baba zake, baba zake na baba zake wakatawanyika. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa. Maana yake wasio Wayahudi wa Israeli watamiliki Yerusalemu kama mali yao. Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, watamiliki na watatawala pale kama mali yao. Mwisho anasema Yesu, hata majira ya mataifa yatakapotimia. Yesu akaonyesha kitu kingine, ukomo, mwisho, majira ya wasio wa Israeli kumiliki Yerusalemu utafika mwisho. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ndugu zangu, kwa ufupi niwaeleweshe kidogo. Katika haya niliyoyasoma, hatusubiri hata moja, yameshatimia. Hakuna hata moja tunayesubiri yatatokea. Wengine wanawaza Waisraeli wataingia kwenye dhiki. Hawaingii kwa kuwawa, kuchukuliwa mateka, kutawanywa, nchi yao kuchukuliwa na mataifa, haitarudia tena. Huu ni unabii wa mwaka 70 AD. Hekalu likabomolewa, Waisraeli wengi wakawawa, na Yerusalemu ikachukuliwa, na wenyeji wengi wakachukuliwa kwa mataifa, wakatawanyika kona nne za dunia. Na Yerusalemu itafika muda Waisraeli watarudi, watarudisha tena Yerusalemu kuwa chini yao. Upi wakati wa mataifa wana kikomo cha kumiliki Yerusalemu? Nikisema hakuna unabii tunaosubiri hapa, umeshatimia. Unabii unaofuata unaitwa unabii wa mataifa, wa dhiki ya mataifa. Nisikilize unabii 24 tusome. Unabii huu unaingia kwenye wakati kanisa halipo, limenyakuliwa. Sikilize vizuri, kuanzia mstari wa 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Dhiki ya mataifa, sio dhiki ya Israeli. Tunaelewana kanisa, eh? Kuna Waisraeli watakuwa kwenye ardhi yao, lakini walio sio Waisraeli katika nchi zingine watafika mahali ishara za jua na mwezi na nyota zitakapoonekana, na watu walioko katika zamani hizo watashangaa kwa uvumi wa bahari. Maana yake kutakuwa na matornado ya baharini, masunami ya ajabu, Na uvumi wa bahari na msukosuko wake. Tuendelee kusoma. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakaoupata ulimwengu. Ndugu zangu, hawa sio Wayahudi, ni wa mataifa. Kwa kuwa, sikiliza hii lugha, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Andiko hili linakuonyesha kanisa halipo duniani. Nisikilize vizuri hapa. Dunia itapita kwenye kipindi kigumu wakati kanisa limechukuliwa, na kanisa likiwa katika mahali walipowekwa huku duniani, kila kitu kilichoumbwa na Mungu kitakuwa adui wa mwanadamu. Jua, mwezi, nyota, bahari. Watu wakishikwa na hofu kwa mambo yatakaopata ulimwengu. Wanaendelea, ndipo watakapoona nguvu za mbinguni wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakaopata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Maana yake Mungu ataachilia hasira fulani juu ya dunia. Wakati huo wa dhiki duniani, kipindi hicho dunia kinapita kwenye ugumu. Kutakuwa na tawala za kinabii zimeshaingia kutawala dunia. Tawala hizo zinaitwa tawala za yule mnyama. Tawala ambazo wanadamu waliokuwa wamemkataa Kristo, sio wamemkataa Mungu. Watu wanamtaka Mungu, lakini wamemkataa Kristo. Kuna tofauti katika kumwamini Mungu na kuna tofauti katika kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo ni kuupata ukombozi, msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Na kwenye eneo hilo ulimwengu sehemu kubwa wamemkataa Kristo. Wale waliomwamini wataondolewa katika nchi, ili kilichoumbwa na Mungu kwa neno lake kibadilike, badala kuwa baraka ya mwanadamu. Wafurahie jua, wafurahie mvua, wafurahie hali ya hewa. Mambo yaliyoumbwa, yaliyosemwa na Mungu yakatokea, yatakwenda kubadilisha tabia. Yataona waliobaki duniani hawafai kuishi hawa. Dunia litavaa hasira, jua hili litavaa hasira, dunia hii itapigwa, bahari itasema sitaki kuwaona watu hao. Ndio maana inasema na nguvu za mbinguni zitatikisika. Kisha baada ya hiyo dhiki, andiko linasema ndipo atakapomwona, kila jicho litamwona akija katika mawingu, akija kunyakua kanisa, hakuna kila jicho litakalomwona. Anakuja papa, kufumba na kufumbua, hayupo. Lakini atakaporudi kwa ajili ya sikukuu ya Wayahudi, ya hawa wanaovaa hii sikukuu ya Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho, atakwenda kushuka Yerusalemu na mwaliko wa malaika watakatifu na jeshi kubwa. Atakanyaga mlima ule siku ile anapaa, ataweka miguu yake duniani, na mpinga Kristo, nabii wa uongo wote wenye ile chapa ya yule mnyama watakwenda kuharibiwa kwa ule uwepo tu. Hawapo. Ule uwepo wake tu, Biblia inasema atawaua kwa pumzi ya kinywa chake. Alikuja kama mwana kondoo, wakamwona kama mwanadamu, wakamdharau, wakamdhihaki. Lakini ujio wake wa pili duniani haji kama mwana kondoo, anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia kwa kelele na vigelegele. Haleluya. Woo! Hiyo ni siku ya kutisha.
Atamkamata yule joka, atamfunga miaka 1000 gerezani. Na wale wanaokuwa wanatembea katika ulimwengu wanatawala na zile ishara za uongo, watu wakiabudu ile sanamu iliyonena, watu wakiwa wamemkataa Kristo, watakuwa tayari wameshaingiziwa kitu kwenye miili yao, tayari wamejiconnect kwenye eneo ambalo ndani yao watakuwa mali ya yule mnyama. Hata pamoja na mapigo watakayokuwa wanapigwa, hawataweza kumwambia Mungu tusamehe. Biblia inasema wataendelea kumtukana Mungu na kukufuru sana. Ni kwa sababu kile kilichopandwa ndani yao ambacho leo ninakisikia viko tayari, vitu vimeshaandaliwa. Nasikia kwenye mitandao kuna vitu vimeshaandaliwa vitakavyoingizwa kwenye miili ya wanadamu. Badala mwanadamu awe mwanadamu, atakuwa kama mashine inayomilikiwa na mtu mwingine. Wanakaa mahali wanakukontrol. Leo hakuna kula leo. Leo tunakuvua nguo, unavua nguo, unatembea barabarani, hujui wamekuingizia kitu kwenye mwili. Na wanadamu hawa tunaofikiria tuko nao duniani, yule mnyama tunayefikiria bado hajaja, yupo duniani sahihi. Ameshaandaa mpango na mkakati wa kumiliki dunia kiurahisi. Kanisa liko mahali ambapo mtini umeshachanua. Mwaka 1948 baada ya vita vikuu vya dunia vya pili, mtini ulichipua tena, pakatokea jina Israeli kwa mara nyingine. Waarabu waliomiliki ile ardhi pamoja na wazungu hawakuwa tayari kuelewa, lakini ilitokea ili unabii uanze kuonekana. Kwa miaka 1900 Israeli wako kwenye utawanyiko. Ghafla dunia ikashangaa, kuna taifa limezaliwa duniani, Israeli. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Wakiwa kwenye ile ardhi watu 600,000 tu, pamoja na wanawake na watoto na mimba ambazo hazijazaliwa, hesabu yao ilihesabiwa ni watu 600,000. Toka mwaka 48 mikakati ya nchi jirani kumwangamiza huyu Mwisraeli ilikwenda kufanyika kumuua Myahudi asiwepo katika ardhi hii. Mpaka leo hiyo mikakati ipo juu ya meza ya mataifa makubwa duniani, Israeli asiwe taifa. Kila njia wanayojaribu wanafeli, wamejaribu wanafeli, mpaka hata leo wanajaribu wanafeli. Kwa nini wanafeli? Kwa sababu kuna ajenda ya Mungu kwa ajili ya hilo taifa. Mara ya kwanza Yesu alipokuja, hakuja kwa ajili ya taifa, alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Kila mwaminie apate uzima wa milele. Ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ajenda ya Yom Kippur, sikukuu inaitwa upatanisho. Haleluya. Ni ajenda ya taifa tu, Israeli. Wa mataifa waliomwamini Yesu watakuwa wameshatengwa tayari, wameshavalishwa mwili mwingine tayari, wameingia kwenye utukufu wao. Haleluya. Wameingia kwenye neema fulani ya kukaa na Bwana milele na milele. Watakuwa wameshaondolewa kwenye vurugu ya dunia. Haleluya. Alafu anashuka mwanaume anaweka ajenda nyingine kumwokoa Mzao wa Abrahamu aliyemwahidia kwamba uzao wake hautapotea. Kuna watu wana chuki mpaka inawatoka kama jasho ndani ya macho. Kumchukia Myahudi haisaidii chuki yako na haitakusaidia na vizazi vyako, hata wachukie kama yule aliyetafuta mtu wa kuwalaani Israeli akatoa na sadaka, nisaidieni kuwalaani hawa, nitatoa kila kitu. Anaitwa Balaamu na Balaki. Ni nini? Balaamu na nani sijui. Jamaa anataka kufungua mdomo alaani, anakamatwa mdomo, anasema hey! Huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Wako watu wana hiyo sura ya chuki isiyoisha. Nimeiona mpaka kwa wachungaji, nimeiona mpaka kwa maaskofu, nimeiona sasa hivi imeingia kila mahali, mpaka unajiuliza hivi huyu naye ni Mkristo au sio Mkristo? Maana huwezi kumchukia mwananchi na wakati mfalme wake unamkubali. Mnanisikia nyewe wapendwa? Oh, wanaua wao ndio wanaotafutwa wawawe. Wimbo wa Gaza unasema hivi, from the river to the sea, Palestina must be free. Huo wimbo unaimbwa na wazungu, Waarabu, Wahindi, kila kabila na watu weusi. Wanataka kutoka Jordan mpaka Mediterranean pasiwepo na Myahudi kabisa. Na nakwambia wameimba kwa nyimbo hizo kwa miaka 3 sasa tangu vita vya Gaza. Kadri wakiimba ndio Israeli anazidi kupata nguvu. Na mkichukia, iache Biblia usiisome, maana hii Biblia sio ya Wachaga, ni ya Wayahudi. Sio ya kwenu, ya Wayahudi. Nyie mmepewa neema tu muingie humo ndani. Mumeruhusiwa katika Yesu, muingie, muisome, mupate uzima wa milele katika Yesu. Na maandiko yanasema hata ule ukuta uliowatenga nyinyi wa Kristo na Wayahudi, Yesu aliubomoa ili ninyi na Wayahudi muwe kitu kimoja katika yeye. Na kuna Mkristo na mchungaji anapiga kelele, anasema wale sio Israeli, wale sio Israeli. Sasa kama sio Waisraeli, nipe taifa duniani linaweza likazungukwa na watu wenye wingi wa 600% kuliko wao. Wao wako 2%, 0.2, 0.2 ya population ya dunia. 0.2 ya population ya dunia, alafu anachukiwa na dunia nzima. Lakini mwanaume anasimama anapigana vita kuanzia mtoto mpaka anazeeka na nchi ya Filisiki. Njoo wewe ingia kwenye vita mwaka mmoja, tuone kama hujafunga mkanda. Kasome Wayahudi, ng'ombe wakitoa maziwa wanatoa maziwa kuliko ng'ombe wowote duniani. Kasome katika historia Wayahudi leo, ardhi iliyo ndogo kabisa ndiyo inayozalisha matunda yanauzwa dunia nzima kuliko nchi yoyote. Nenda kasome. Jamaa wanageuza jangwa, wanachukua maji ya bahari wanayageuza kumwagilia, wanachukua hewa ya upepo inakuwa maji wanamwagilia. Wewe mvua isiponyesha unakufa njaa. Halo. Mimi mdogo wangu anatengeneza ngano. Sasa hivi ameretire, amekuwa mzee, anakula tu chakula chake cha malipo ya ngano. Ametengeneza ngano, inalimwa wiki 2 inavunwa. Anayenifuata mgongoni. Wiki 2, maji mara 3 unavuna. Anti yangu anaitwa Alisa ameweza kugundua nyanya inaota kama mti, unavuna mwaka mzima. Sasa we ngoja ya kwako mpaka umwagilie na wadudu wataila.
Dunia nzima wananunua maziwa yao. Dunia nzima wameshika simu mkononi, simu hizo zote, mawimbi yanayopitisha sauti, yanayopitisha sauti hapa, mawimbi hayo dunia nzima imejaribu kutengeneza hayo mawimbi hayo. Wakitengeneza iwe simu inakuja alo lo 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 lo, haiongei straight. Wao wametengeneza hiyo mawimbi, alo alo, mambo vipi, safi. Tengeneza we ni Mchina, hauwezi. Tengeneza we ni mzungu, hauwezi. Hawa jamaa wametengeneza. Wakitengeneza mawimbi ya picha yatembee yaonekane, mtu anakwenda namna hii, haonekani kama anatembea ndo mwenyewe, lakini Myahudi ametengeneza yanaenda vizuri. Na anawaambia kila ashikae simu mkononi duniani ameshika sehemu ya Israeli mkononi mwake. Maana yake wewe unasema hatumtaki Myahudi, lakini hiyo simu uliyoishika ni ya Wayahudi, imeandikwa Tecno, wamepewa tu kutengeneza wasembo, lakini hawana teknoloji. Ndege hizo mnazipanda makubwa hayo, madege yanaitwa Boeing hayo, yote hayo maboeing ni ya Wayahudi. Communication system yote, WhatsApp sijui nini, wote ni Wayahudi. Ndege ile, kuna hizi ndege zinaitwa jet. Jet. Mama yangu wa kambo, mama yangu wa kambo, Macmillan Janet, familia ya kwao ndio wagunduzi wa ndege ya jet. Kila tajiri duniani ana ndege yake jet. Mgunduzi Myahudi. Ukikaa kule ndani unafikiri uko salama, Myahudi anaweza akaichukua hiyo ndege ikiwa huko huko akaipeleka anapotaka, na rubani yupo anashindwa kuizuia. Wana uwezo huo. Chuki ni kubwa, lakini wanafaidishwa na Myahudi duniani. Akili yao inatoka wapi? Piga kelele, sema inatoka katika damu ya Yesu. Unaweza usikubali, unasema mbona hujamwamini Yesu? Funga mdomo kabla hujaongea. Hakuna neno linaloweza kuanguka chini likitoka kwenye midomo ya makuhani wa Kiyahudi. Walisimama mbele ya Pontio Pilato. Sisi hatuhitaji maji, tunahitaji damu yake ije juu yetu sisi na watoto wetu. Tamka wewe kama itakuwa laana. Kama kwako sio laana, na kwa Wayahudi sio laana. Wanazungumza damu ya Yesu juu yao, vichwa vyao vinafunguka kupata akili. Wewe kichwa chako kinawaza nini? Ukitaka ufanikiwe kama Myahudi, damu hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Na ukitamka ije juu yangu mimi na watoto wangu, watoto wako na wewe mnaingia kwenye baraka zile. Piga kelele, sema amen. Watu wengi wanasema walijilaani. Nani anakuambia damu ya Yesu inabeba laana? Damu ya Yesu inabeba msamaha. Damu ya Yesu inakuunganisha na Mungu. Damu ya Yesu inafungua mlango wa kiti cha rehema. Damu ya Yesu inakupa wewe majibu katika maombi yako. Damu ya Yesu inakusababisha watoto wako wataishi miaka mingi. Sema amen. Alafu ni damu ya mfalme wa Wayahudi. Ameandikiwa mzaliwa. Mamajusi wanasema tumeiona nyota ya mfalme wa Wayahudi. Anaandikwa mfalme akiwa mtoto, anaandikwa mfalme kwenye kibao cha msalaba. Huyu ni mfalme wa Wayahudi. Na hata sasa hii ameketi kwenye kiti cha ufalme, na atarudi, ataweka miguu pale kwenye mlima wa Mizeituni alipoondoka. Atakanyaga hapo, na maandiko yanasema na mlima ule utapasuka katikati, na wale watu wote waliokuja kupigana na Israeli watazamishwa siku hiyo, wote watakufa wote. Na Israeli atapewa kazi ya miezi saba, miezi saba kufanya maziko ya umati wa mamilioni ya watu waliokuja kushindana nao. Baada ya miezi 7 wataajiriwa watu wengine, watapita na magari majipu katikati ya jangwa, waangalie wamesalia wapi mizoga, kisha watachimba shimo na kuweka ile mizoga kwenye ardhi. Maandiko yanasema. Unaweza ukamchukulia yule Myahudi, oh, kwa hiyo anaua watoto, kwa hiyo ana haki. Sikiliza ndugu yangu, mimi unavyoniona, ukivamia nyumbani kwangu sianzi maombi, tunapambana. Usinidanganye nitaanza baba, baba, majambazi yeye.
Utakuta umepigwa panga kichwani. Huwezi kupewa mikono alafu ukaifunga nyuma ukasema Myahudi hawezi kukubali uingie uangamize watu wake. Atajitetea tangu enzi ya Sauli mfalme, Daudi mpaka na leo. Wameandikiwa watachukiwa na dunia. Wameandikiwa watakataliwa na dunia. Ndugu zangu, walivyochukiwa wao Wayahudi ndivyo unavyochukiwa wewe Mkristo, japo uelewi unachukiwa. Ngoja nikwambie, chuki ya Myahudi anayechukiwa si kwa ajili ya ardhi. No. Ni habari ya vita vya miungu. Hawa wana Mungu aina gani na hawa wana Mungu aina gani? Hivyo ndo vita. Shetani na malaika zake hawawezi wakatulia wakijua kuna Mkristo yuko hapa Musoma anaendelea kutamba na kuishi vizuri. Atatafuta vita na wewe usiku na mchana. Atatafuta watu wa kila namna wakuchukie. Biblia inasema mtachukiwa na watu wote kwa ajili yangu. Ukichukiwa kwa ajili ya Yesu, hauchukiwi kwa sababu umenunua nyumba, hauchukiwi kwa sababu umepata watoto, unachukiwa kwa sababu Mungu wa Israeli amekuwa Mungu wako. Kwa vita vya Israeli sio vita vya ardhi, ni vita vya kumsema Myahudi ana neno lililoandikwa kwa ajili yake kwamba atakuja tena Yesu aweke makao Yerusalemu. Na walio wampinga Kristo wataangamizwa kabisa. Shetani amechungulia huo unabii akaona hawa jamaa wameshakuwa taifa, hawa jamaa wameshakuwa tena watu wengi, tutawaangamiza. Mpango wa Ibilisi ni mkubwa, lakini haujawahi kufanikiwa mahali popote. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ndivyo mipango ya maadui zako ilivyo, ni mikubwa against wewe, lakini hawatakaa wafanikiwe. Watainuka elfu mbele yako, lakini watatawanyika, maana Bwana ameweka agano. Mkakati wa Mungu kurudi duniani mara ya pili, kuweka makao Yerusalemu, umeshawekwa tayari kwenye unabii. Na unabii ni lazima Israeli watoke kwenye utawanyiko. Lazima warudi kwenye ile ardhi. Lazima tena hekalu lijengwe ili Yesu Masihi mkombozi wa ulimwengu akutane na ile hekalu, aweke makazi yake Yerusalemu. Niwaambie kitu kingine, pamoja na kwamba kuna mikakati ya kujenga hekalu kwa Wayahudi, nisikilizeni vizuri. Wahubiri wengine wanasema mpinga Kristo atakuja, ataingia pale, naye ataabudiwa kana kwamba sawa na Mungu, naye ataabudiwa pale Yerusalemu. Nisikilize kwa makini, labda uelewe unachokiongea. Oho. Miaka zaidi ya 1000 mpinga Kristo ameshaingia Yerusalemu, ameshajenga hekalu lake Yerusalemu, ameweka hekalu lake mahali patakatifu pa patakatifu, mahali hekalu la kwanza la Sulemani lilipokuwepo na hekalu la pili lilipokuwepo ambalo Yesu aliingia. Wameenda hapo, wamejenga jengo lao, na huyu anayeabudiwa hapo kwenye hilo jengo sio Yawe, ni Mungu mwingine. Na katika mlango wa kuingia pale kwenye hilo hekalu lao wamesema Yesu sio mwana wa Mungu. Na yoyote anayesema Yesu sio mwana wa Mungu ni mpinga Kristo. Maandiko yanasema mpinga Kristo ameshaenda hapo, anaabudiwa hata leo. Leo hii wako pale. Ni nini kinachozuia? Kanisa bado liko duniani, linatakiwa lihubiri Injili. Wayahudi wakibomoa lile jengo, ujue wewe haupo, wewe umenyakuliwa. Wameshaandaa mikakati ya ujenzi, Wameshanunua kila kitu kwa ajili ya ujenzi, ramani tayari. Sasa kitu gani kinachozuia tusijenge hekalu? Unabii wa Injili itakapofikia mahali kuhubiriwa ulimwenguni kwa nguvu, ndipo ule mwisho utafika. Wayahudi watabomoa lile jengo. Wakibomoa hivi, hekalu litajengwa kwa siku 6. Wakati wanamaliza, huku duniani kashekashe zinaanza. Dunia kupitia Umoja wa Mataifa watainuka kupigana na Israeli. Wataweka ajenda moja, NATO pamoja na nchi za Asia, nchi za Kiarabu, za Afrika. Biblia inasema watakusanyika mfalme wa kutoka mawio ya jua, mashariki mwa jua linapotokea, na mfalme wa kaskazini na kusini, watakuja pamoja, wataingia Yerusalemu kumwangamiza Myahudi. Na Biblia inasema hivi, ndipo nitakapo kuyaangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Nitawaangamiza kila taifa upande wa kuume na upande wa kushoto. Fungua pamoja na mimi Zakaria. Alafu ukatae kuisoma Biblia useme huyu Mungu hayuko fair. Zakaria sura 12 mstari wa kwanza. Ninaenda kumaliza maana muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki aseme amen. Wanaonitazama hapa waseme kwa sauti, nasikia. Geukia jirani yako mwambie hivi, unaweza kusubutu kulala wakati huyu jamaa anaongea? Yaani wewe hata sura ya Myahudi hujai kuona mahali mpaka kwenye television. Leo iko mbele yako na una usingizi kweli? Hivi haujui mimi natoka kabila la Yuda? Hamjui nimezaliwa kutoka kwenye kabila la Yuda? Yaani kabila pekee ambalo limemtoa Masia. Hapo bado unapata usingizi. Mwambie mwenzako hatuhitaji maombi yako sasa hizi. Sio kwamba nimeona mtu analala, lakini nataka na wewe unisikilize kidogo. Na kama unaona kama usingizi kanakufuata, tembea hapa nje, jifanye unaenda kumsalimia ndugu yako, kumbe umesimama hapo upigwe na upepo. Wanaonisikia mfunga mkono namna hii. Mupo? Alafu leo mbona mmekuja wengi hivi? Muulize mwenzako, umekujaje leo? Mbona siku nyingine nilikuwa sikuoni? Wanaobarikiwa sema amen. Ndugu zangu, ujio wa Yesu uko very close, very close. Any time. Any time. Any time. Mpaka naogopa. Sitaki hata kuzungumza mengi. Tusome Zakaria 12 mstari wa kwanza. Unasema hivi, sikiliza nitakaposoma kwa haraka. Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Hayo ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia yatakusanyika pamoja juu yake. Hivi ni vita vya mwisho. Hivi ni vita vya Gogu na Magogu. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao. Farasi ni jeshi. Na yeye ampandaye nitamtia wazimu, wakuu wa nchi. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni. Hiyo mambo unayoyaona ya kina Netanyahu leo. Na kama kinga cha moto katika miganda. Nao watawateketeza, nao watawateketeza watu wa kila kabila wa wazungukao upande Pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada haya Yerusalemu utakaa mahali pake, naam, hapa Yerusalemu. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu. Zile chuki za watu walizonazo wasome hapo. Na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu na kama malaika wa Bwana mbele yao. Zingatia mstari wa 8. Aliye dhaifu kama Abshalom. Mimi ni dhaifu, lakini naambiwa nitakuwa kama Daudi. Hebu piga mahesabu ya Daudi. Nyewe watumishi, si mnamjua Daudi alikuwa mfalme? Anaona mbuzi anachukuliwa na simba. Jamaa anaondoa mbuzi mdomoni mwa simba. Anampiga simba kibao. Simba anatema mbuzi na simba hamki. Anaona dubu anakuja pia kuchukua kondoo, anamkamata dubu, piga kibao. Dubu anaona kizunguzungu, anaanguka, hainuki. Alafu tunaambiwa huyu jamani dhaifu. Wakati wewe ukisikia mbwa analia tu mtaa jirani hapo upiti. Mwenzako anamkabili simba uso kwa uso. Nyie mnajuaga simba eh? Si wako hapa Serengeti hapa. Hebu chukua siku moja mazoezi ya kutembea kwa miguu, fanya mazoezi, pita katikati pale. Kama tutakuona, tutazileta nguo zako, tutasema jamani, ndugu yetu tumemtafuta. Nilikuwa na wamishonari marafiki zangu, walikuja na timu moja kutoka Marekani, tukawaandalia mikutano Simanjiro Masaini. Tukachukua magari mazuri ya wale Masai wenye pesa wa Mererani pamoja na gari yangu. Tulipoanza kufika karibu na mahali tunapita, wanyama wapo. Kuna wale wazungu wanajiitaga vierere wale wale. Wakasema, mtumishi, ngoja simamisha gari, mimi nataka nikae kwenye pick up nyuma ili niangalie vizuri. Wakatoka wanaume kama wanne wakakaa nyuma ya pick up double cabin. Wa Marekani warefu kama mimi. Wakikaa kule gari inaenda, vijana wa Kimasai wakatusimamisha, simameni, simameni, msiende haraka, simba zimelala hapo njiani nyingi. Tukawaambia wale wa Marekani, ingieni kwenye gari, simba ziko hapo njiani. Wakasema, hamna shida, no problem. Gari iliyotutangulia ikasema, nyie wenye pick up tangulieni. Jamaa wa pick up alipoona simba walikuwa zaidi ya 20, ni kama ukoo fulani wa simba walikuwa wamekaa wamekula nyama zao, sasa wanapunga hewa jioni. Haleluya! Hakuna wanyama wanakula raha duniani kama simba. Wakishashiba wanalalaga paka wanaweka miguu juu hivi, raha. Ndio maana Biblia inasema Yesu ni simba. Haleluya. Baada ya gari zote kusimama, iko moja iliyochelewa nyuma kwa sababu ya vumbi. Ile pickup iliyosimama mbele, simba wakaanza kuangalia, hii nyama nyeupe hatujaiona hii. Simba wanaheshimu ngozi nyeusi. Walipoona nyeupe wakasema inawezekana hii ina chumvi nyingi, tuzungukie upande huu, tuzungukie upande huu. Wakaanza kuizunguka ile pickup, zunguka hivi, wanazunguka hivi, wakaanza kuikaribia sasa ile pickup. Hawa jamaa, sijui dereva aliogopa akasahau na watu nyuma, akaweka loko. Kwa hiyo hawa wakakimbia kufungua mlango, iko loko. Kurudi kwenye gari, dereva akarudisha reverse, ikaingia korongoni. Kutaka kuiondoa hamna. Simba sasa wanasema yes, haleluya, nyama safi ya leo.
Mimi na wengine tukatoka huko nyuma na gari zetu mbio mpaka pale. Kufika pale jamaa, yani ilikuwa ni dakika moja ishi, walikuwa wanaliwa. Masimba ya Simanjiro ni marefu hapa mpaka kule, yani akisimama na mimi anafika hapa, akisimama ni manyama ya ajabu sijaiyaona. Kitendo cha dakika moja walikuwa wanamalizika, walishabadilika rangi wala jamaa kule nyuma. Unajua ukiwa na hofu, ukiwa mzungu una change rangi haraka, yani una hii dunia hii. Alafu sio tu kubadilika rangi, mfumo wa uendeshaji wa mwili, damu badala kwenda juu hivi ishuke, inaanza kwenda chini, inapanda. Wakaanza kuharisha, kukojoa. Homa zikaanza, homa kabisa, homa, homa, we homa. Masai mmoja ashukuriwe Mungu, alikuwa amebeba bunduki. Ndo kitendo cha yeye kupiga risasi pa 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 pa, wale simba wakashtuka, pa ni nini pa? Wakasema huu mziki hatujui, turudi nyuma tuusikilizie kwa mbali. Ndo pale wazungu wakaokolewa. Hakuna tena mkutano wa Simanjiro, ni watu wako hoi, ni kuwakimbiza Mount Meru hospitali, wakapata first aid, wakakona tutakufa bado, wale simba wako kwa Mount Meru, wakakimbizwa kupanda ndege Nairobi kwao. Alafu wewe unasema nina ujasiri kama simba, twende Serengeti. Mimi kwa utaalamu, kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa geologist. Mambo ya mining, mambo ya minerals nimesomea. Kwa hiyo nikawa na Wamarekani nawaleta miaka ya nyuma kabla kuwa pastor. Nawaleta na watembeza Tanzania, tutembelee Tanzania. Nilishawahi kuwaleta na ndege wakatembeaga, wakaangalia maeneo yaliyofumua almasi. Nikaleta na wengine tukatembea katika mipaka ya Tanzania na Kenya, tuangalie kuna maeneo gani yana madini. Tukitembea sasa kwa miguu, tukakutana na mama wa Kimasai amebeba mzigo wa kuni, anasema msiende huko, huko iko simba. Sasa huyu mama anatudharau nini? Wewe mama uogopi, alafu sisi wanaume unatutishia simba. Unajua mwanamume ni mwanamume wakati hamna hatari. Ngoja akutana naye utajua anajua ni mwanaume au sio mwanaume. Tulikuwa wanaume wawili wa Kiafrika, wazungu walikuwa wawili. Sitamsahau rafiki yangu anaitwa Don Thompson, Muamerika geologist. Anapenda madini huyu jamaa. Tukamwambia jamani kuna simba, wakasema twendeni tu, hamna shida. Tukatembea kama nusu kilomita. Tukapanda kama mlima kidogo. Kumbe wamelala hapo juu kwenye kichuguu. Yaani wakatushtukizia na sisi tuko hapa na hawa watu hapa. Wamelala simba tu wamerelax. Haya jamaa wanajipenda hawa. Tulipowaona tukasimama kwanza. Alafu ujue binadamu nao wana hisia. Hatujaambiana tukimbie. Hatujasema neno lolote, kila mmoja ana pozi yake. Lakini saa ya kukimbia ilikuwa kama tumeambiwa pop. Tulianza mbio wenyewe bila kuambia. Ndugu yangu nilikimbia mpaka nikaona hewa huku imeisha. Sasa nikaanza, Bwana Yesu, niliacha kuhubiri, nisamehe. Sasa ninajua nimeliwa na simba. Sasa kumbe simba naye wakashangaa, haja jamaa mbona wamekimbia? Wakasimama wakatuangalia, hawakushughulika na sisi. Lakini nilitoka hapa mpaka stand kule ilipo. Nimetoka sio jasho. Muulize mwenzako ni nini? Oh, usiombe wewe. Don Thompson hajarudi Afrika. Uwi.
Mwambie mwenzako twende tukawinde mahali ambapo kuna mbwa tu, lakini sio simba. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Anasema aliye mdhaifu atakuwa kama Daudi siku hiyo. Msifanye mchezo wenyewe wa Kristo. Kuna mambo nayaona hapo Israeli, vitoto vidogo vidogo, visichana kikichukua ndege. Yaani ile siku vita vya Irani vinaanza, msichana alimwomba kamanda wake, afande, naomba msichana wa miaka 16, please I beg you afande wangu, mkuu wangu, niruhusu mimi ndio niende kuwa wa kwanza kuangusha ile bomu kwa kiongozi yule mkuu wa Irani. Afande akamwambia, mwanangu, unayo ruhusa. Akasimama akasema, afande, thank you. Kabinti, ndege 100 zikapaa juu, hazionekani kwenye rada, mawasiliano ya chini ya Irani yamekatwa, hakuna mawasiliano, hakuna mtu anayejua kwamba kuna ndege zinakuja. 100. 100. Nyie Wakristo acheni mchezo. Kale kabinti kakawasiliana na ndege zingine, jamani muniachieni mimi ndio nishushe hii yangu hapa. Na wale jamaa wa ile imani wanasema, wewe ukiwawa na mwanamke hata peponi uingii. Sasa kilichoshushwa hapo, walipojua ameangusha mwanamke, ilikuwa ni kilio. Muulize jirani yako una miaka mingapi? Usifanye mchezo na watu wa miaka 16, 17, 18 Israeli. Achana nao. Ukiwakuta Yerusalemu kule wanatembea wamevaa visuruali vyao na visuri nini, wameweka kabunduki mgongoni, achana naye. Wewe pita tu pembeni tu, mwambie tu shalom. Alafu tabasamu kidogo, usinune ili asije akakugundua wewe ni hatari. Wale jamaa wamepewa kitu ya kulinda nchi yao, wana uwezo wa kulinda nchi yao. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na Biblia inasema hapa, sikiliza. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu. Aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, na nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu. Hii nikiangalia ile andiko najiuliza, ni akili watakayopewa? Ni uwezo wa kugundua vitu kwa ajili ya vita vya mwisho? Kwa nini wafananishwe tena? Neno Mungu ni herufi kubwa, na kama malaika wa Bwana mbele yao. Namkumbuka aliyekuwa rais wa Iran, rais wa Iran anaitwa Ibrahimu Raisi. Acheni huyu Ayatollah Ibrahimu Raisi alianguka na helikopta. Alikuwa na ndege tatu za helikopta, mbili zinamsindikiza, moja amepanda yeye. Alafu Wayahudi wakatengeneza hali ya mchafuko wa hewa kwenye hiyo anga. Alafu helikopta mbili hazina msukosuko, ile ya rais ikatengenezewa. Pilot akasema, jamani, hali ya hewa mbaya. Hawa wengine wanasema mbona kwetu sio mbaya? Badala kwenda kutua, wanaiona helikopta inaenda mahali ambapo hawatazamii. Kumbe kajamaa kamekaa mahali kameshika kompyuta, kana control ile helikopta kule juu. Akili gani hiyo? Utawachukia, hutawapenda, hauwataki, lakini bado wamekuzidi akili. Na Biblia inasema hivi, kama hauna nguvu, patana na mwenye nguvu, asije akakushinda ukaibika. Ndio maana Mwamerika ana akili. Maana Mwamerika akileta jeuri tu, Wayahudi walioko Marekani ndio mamilionea wakubwa, ndio wanasayansi wakubwa, ndio wenye kila kitu Marekani. Mwamerika inabidi tu akubaliane, awaambie tu Trump na serikali yake, please, sisi tunaipenda Israel. Watu wa Ulaya waangalieni muda huu mfupi, wanahangaika sahihi.
Wanasumbuka sahihi kwa sababu ya mambo wanayoyaonyesha kuwapinga Waisraeli. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Namalizia kwa sababu ya muda wangu. Namalizia kwa sababu ya muda wangu. Mstari wa 9 anamalizia mwandishi, hata itakuwa siku hiyo, Mungu anaongea wala sio nabii, ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Sikia hiyo lugha? Mungu anazungumza, nitatafuta kuyaangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Sasa wewe ukisema Waisraeli hamna kitu, rudi tu kwenye huu mstari alafu ujiulize, unaweza kushindana na huyu Mungu? Sema amen. Tunasikilizana wapendwa? Sasa huu mstari unapokomea unaingia mstari wa 10. Sikiliza mstari wa 10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee, na wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Toba ya Israeli, sikukuu ya upatanisho, mstari wa 10. Halo? Hapo ni Yesu amefanya nini? Ameshuka mwanaume, amekomesha vita, kashawaharibu wale viumbe, kashamwangamiza mpinga Kristo, kakanyaga mlima wa Mzeituni. Alafu Wayahudi watamuona na zile alama kwenye mikono watamuona nazo, kisha watapewa roho ya neema. Sema amen, amen. Yule roho wa neema aliyoko hapa leo, kanisa likanyakuliwa, huku kwingine neema hakuna, ni mapigo ya Mungu. Kisha yule roho atahamia Yerusalemu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Wana wa Mungu, pigia Yesu makofi na vigelegele. Namalizia kama tahadhari, twende kwenye Luka 21. Naomba nimalize sasa, muda umeenda. Nivumilie. Wenye kunivumilia sema amen. Haleluya. Luka ile 21. Turudi pale. Mstari wa 29. Mwendelezo wa unabii unasema hivi, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mkiliona taifa limechapuka tena, ninyi wa Kristo, Biblia inawaambia hivi, mkiona basi mtambue wenyewe ya kwamba majira ya unyakuo, mavuno yamekwisha kuwa karibu. Onyo la kwanza hilo. Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu karibu. Huyu ni Yesu anaongea. Amin, amin nawaambieni, kizazi hiki cha Wayahudi wa mwaka 1948 mpaka leo hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yesu akaweka nukta, akaanza kutoa angalizo. Mstari 34, angalieni, anasema jiangalieni basi mioyo yenu isije kalemewa. Mioyo yenu, maisha yenu ya maisha mnayoishi leo yasilemewe na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Namalizia hapa ndugu zangu. Hawa Waisraeli wamesharudi kwao. Sasa hivi wana miaka zaidi ya 70 na ngapi?
Kabla hujafika miaka 80. Hawa jamaa wameshaingia kwenye kizazi cha waliozaliwa mwaka 1948, kinakaribia kutoweka. Baba yangu amezaliwa miaka ya 30. Mimi nimezaliwa miaka ya 1960s. Mimi wakati baba yangu ameishi akiwa mtoto, aliona Israeli ikiwa taifa. Mimi nimezaliwa nikaiona Yerusalemu iliyokuwa ya mataifa wameichukua kwa miaka zaidi ya 1000 inarudi kwenye mikono ya Wayahudi. Kwa hiyo baba yangu ameona unabii wa nchi kurudi. Mimi nimezaliwa nimeona unabii wa Yerusalemu umefanyika kuwa mali ya Wayahudi tena baada ya vita vya mwaka 67. Tunaelewana watu wa Mungu? Wewe na mimi tuko leo duniani ni watu waliopewa neema kubwa ya Mungu kuyaona yaliyoandikwa yakitimia mbele ya macho yenu. Na kama umepewa hiyo neema, maandiko haya yanakuhusu wewe. Anasema Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, muonapo haya yote yanatukia, muonapo mtini unachipua, ninyi mlioko kwenye hiki kizazi ndio mnayoiona Israeli iliyokuwa haipo imekuwa nchi. Ninyi mliokuwepo leo, Yerusalemu imekanyagwa na mataifa, hata majira ya mataifa yatakapotimia, mumeona imekuwa tena mikononi mwa Wayahudi. Mkishaona haya matukio, tambueni ya kwamba kizazi hiki sasa hakitapita hata haya yote yametimia. Tuko karibu mno, haikosi twaweza sikia parapanda. Siwezi kukuambia lini, lakini inaweza ikatokea at any time. Huu ni wakati wa kujihadhari. Yesu anatoa tahadhari, mambo matatu. Jiangalieni basi, jihadharini na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Haya mambo matatu yamewashika wanadamu dunia nzima. Ulevi ni madaraka ya kulazimisha upendwe, upate nafasi, uheshimiwe. Una uchu wa kutaka kuwa mtu mkubwa tu, alafu ukishapata hautambui kwamba Mungu yupo. Kaa kwenye cheo, pata cheo chochote, uwe director mahali popote, uwe mjumbe wa nyumba kumi kumi, sawa, lakini kumbuka kile cheo kisimchukue Mungu nafasi yake. Shuka, nyenyekea, mtake Mungu ukiwatumikia watu. Ya pili, ulafi. Ulafi ni mtu mwenye njaa ya kutaka kila kitu apate yeye, wengine hapana. Na ukipata hushibi, uko radhi kutoa hata watoto wako kuwa sadaka, ili mradi upate pesa, ili mradi tu uwe tajiri, ili mradi ujenge majengo makubwa katikati ya mji, ili mradi eti unaendesha magari ya thamani mjini na wengine hawaendeshi, uonekane tu una hela, lakini huku mtoto wako umemficha kwenye kabati. Na Jumapili unabeba Biblia, unajificha kanisani ukijionyesha wewe ni Mkristo, kumbe unajijua wewe mwenyewe. Vitu ulivyo navyo vinatokana na jinsi unavyotumikia miungu mingine. Ulevi na ulafi. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo duniani watu wanataka waheshimiwe. Ikiwa Mungu hajakuita kwenye nafasi yoyote, shuka, tulia, shukuru Mungu, sema amen, amen. Ikiwa hujafanikiwa kuwa tajiri, shukuru, usilalamike ukafika mahali ukatafuta na nguvu za giza ukawatoa watoto wako kwa kafara ili upate mali. Haitakupeleka mali popote. Utapata ulimwengu wote, lakini hautapata nafsi yako kuiokoa. Rizika na ulicho nacho.
Sema amen, amen. Rizika na nafasi ulionayo kazini. Rizika na kile kitengo unachokiongoza. Usiwanyanyase watu. Usitake wewe kuogopewa. Unawatesa na wengine. Nyenyekea Bwana, shuka. Ikifika mahali Mungu atakuinua kwa wakati wake. Sema amen, amen. Ndugu zangu, wanadamu wana masumbufu haya. Ya tatu, masumbufu ya maisha. Hata umaskini nao ni shida. Unaamka 10 na usiku, unaamka wapikie watoto waende shule, unakimbizana na kutafuta pesa kuanzia asubuhi hiyo mpaka saa 4 usiku, umerudi uko hoi, umelala hujaomba, umeamka hujaomba, hujasoma Biblia na watoto wako. Kanisani kuna semina huendi, kanisani kuna mhubiri huendi, wanatangaza wanaenda wenzako kwenda kushuhudia mahali hauendi, uko bize, masumbufu, pesa Bwana, pesa kwanza, Mungu baadaye. Ndugu yangu, ndugu yangu, umaskini wako usikuponze. Ikifika saa za ibada katikati ya wiki, rudishia tu kaki ofisi kako. Lisali moja inatosha kumwambia Mungu, tafadhali nibariki. Inawezekana hujafanya mauzo kuanzia asubuhi, lakini lisali moja umekuja kuomba, ukirudi hivi utashangaa Mungu analeta watu kutoka kila upande. Lakini vile unavyoshindwa kumheshimu Mungu kwenye utafutaji wako, ndivyo Mungu anakaa mbali na wewe. Umasikini pia sio mzuri. Sema amen, amen. Umaskini nao ni masumbufu yasikufanye hata maombi nyumbani na watoto uweze. Tena siku hizi ndugu zangu, mmepewa neema sana nyewe wa Kristo. Kwenye masimu zenu za mikononi mnaweza mkatengeneza vikundi vya kuomba pamoja. Kama mimi na nyumba yangu, ikifika saa 2 za usiku mpaka saa 3 na 4 mpaka saa 4, mara nyingine tunaenda mpaka saa 7 usiku, ni kuomba mimi na watoto wangu niliowazaa. Wengine wako ng'ambo ya nchi, wengine wako Tanzania. Tunaomba na wajukuu, tunaomba, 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 tunasoma neno, tunaomba kila siku, kila siku kwenye WhatsApp, kila siku. Na hao wanaoenda kuomba si wana njaa, wana mafanikio. Lakini nikikufungulia wasikie wanavyoomba. Majamaa yanaomba. Wana nyumba zao, wana watoto wao Ulaya huko, wana magari, wana kila, lakini yanaomba. Tulisema tusije tukamsahau Mungu wakati tumeshiba. Tumtake Mungu wakati tuna njaa, tumtake Mungu wakati tumeshiba. Sema amen, amen. Usimkimbie Mungu kwa sababu una matatizo. Usimkimbie Mungu kwa sababu umepata vyote. Usimkimbie Mungu kwa sababu kuna watu wanakuita wewe ni mheshimiwa. Shuka tu ndugu. Yesu anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Upate kwanza ufalme wa Mungu. Haya mengine yatakuja tu yenyewe. Ya mwisho Yesu amemalizia. Ili kushinda hayo maeneo matatu, kesheni na kuomba. Kukesha ni kujibidiisha kujua maandiko, ni kutafuta vitabu na watu wameandika nini, watumishi, na kuangalia maeneo mbalimbali wahubiri wamehubiri nini, kujitahidi kujua na kufahamu maneno ya Mungu usiku na mchana. Jitahidi sana kwenye hilo. Ya pili, kunja miguu yako, take Mungu kila saa. Wakati mwingine ukiwa ofisini kwako, kama umekaa mwenyewe mwenyewe, anza kunena kwa lugha. Fungua kwenye TV yako, sikiliza wahubiri, sikiliza waimbaji. Yaani jiamshe, usilale. Jiamshe. Zirudishe hisia zako kwenye uwepo wa Mungu. Tengeneza ufahamu wako kumtaka Mungu kwa lazima. Lazimisha, lazimisha. Ukiona unatembea na watu wasiomcha Mungu, wakimbie kabisa. Wanakuvuta kwenye uwepo usiomtaka Mungu. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Mnaishi kwenye nyakati za hatari. Anasema Yesu mwenyewe, kesheni basi na kuomba kila wakati. Anasema ili msije mkapata kuona aibu mkisimama mbele za mwana wa Adamu siku ya mwisho. Mungu awabariki kwa haya ya leo. Natamani Mungu akupe neema. Sauti ya malaika mkuu ya parapanda itakapopigwa, mwaliko utakaotolewa kwa walioamini, hata kama uko barabarani, uko wapi, uko melala kitandani, lakini Mungu akuamshe usikie ile sauti. Na nawaambia dalili zote zimeshatimia. Dalili zote. Nikiwaambia kuna zingine zimeshatimia za ufunuo, zimeshaonekana wazi kwenye damu na nyama. Biblia inasema na malaika wa sita akakimimina kitasa kile juu ya mto ule Frati, na ule mto Frati ukakauka. Sasa hivi angalia mto Frati hauna maji. Umekauka tangu 2023, hauna maji. Ni moja ya ishara mtu wa China, Korea wapitishe majeshi kwenda kukutana na Mrusi, wakutane na Irani, waje wapigane na Israeli. Jamani, yameshatokea. Tuko mwisho. Tuko mwisho. Mto Frati hauna maji. Na huyo ni malaika wa sita. Malaika mwingine wa sita ni wa baragumu, naye ameshapiga baragumu, akaamriwa wafungue wale malaika wanne waliofungiwa mto Frati. Nao malaika wanne wamefungiwa, nao watafunguliwa kwa kila malaika. Anasema wakati utafika wakifunguliwa, wataua wanadamu, theluthi ya wanadamu duniani. Wataua kwa njaa, kwa ugonjwa na vita. Theluthi ya wanadamu wamefungiwa mto Frati. Sijui kama wameshafunguliwa, lakini mto umeshakauka. Na wanasayansi wameshaenda pale kwenye mto Frati. Mto Frati wenyewe unatoka nchi ya Uturuki, unapita Syria, unaenda Iraq. Una kilomita 3,000. Ni maji yenye mto mpana. Tangu kuumbwa kwa dunia, tangu enzi ya Adamu, haujawahi kukauka. Na unabii unasema siku utafika ule mto utakauka, katika vitabu vya Ufunuo, ili kuruhusu majeshi ya mfalme wa mashariki aweze kwenda kwenye ufalme wa kaskazini Urusi, apite pamoja na Irani kaskazini, waende kuivamia Yerusalemu. Na mfalme wa kusini ambaye ni Afrika, hii ni Libya, ni nchi za kaskazini mwa Afrika, na pamoja na Ramaphosa wa South Africa amesadikika paka ameenda kulitengeneza jeshi huko kaskazini watakao kwenda kuivamia Israel. Kuivamia Israel. Roho wa Mungu akusaidie, tunafika mwisho. Sitamani ukose hiyo parapanda. Yawezekana usikose na nyumba yako. Waamshe watoto wako katika siku hizi za mwisho. Chukua flash hii, peleka nyumbani kwako. Ifungulie mpaka kwenye duka lako, ipeleke nyumbani, ipeleke mahali watu wasikilize. Haikosi utaiokoa nafsi moja ambayo Mungu ataikumbuka. Sema amen, amen. Niko kwenye grupu moja la kuchangia harusi. Naona watu wanatoa 500,000, wanatoa milioni kwenye harusi. Hawa wanandoa walishaoana. Hawa wanandoa walishamwacha Mungu. Sasa wanataka kwenda kuoana, watu wanatoa michango. Una uhakika gani hiyo ni ndoa? Una uhakika gani wataishi hao? Ni afadhali utafute kitu kitakacholeta baraka kwako. Sema amen, amen. Sikatai kuchangia harusi, lakini angalia thamani ya roho itakayookolewa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kabla sijaondoka kwenye hii madhabahu, pamoja na kwamba nilisema nitawaombea watu leo tujazwe Roho Mtakatifu, lakini nataka nikuulize, kama unajijua maisha yako wewe mwenyewe sio sawa, na kuna mahali umemwacha Yesu, umerudi nyuma, umekata tamaa mahali fulani, naweza nikakupa nafasi ukamrudia Yesu leo. Nyingine inaweza kawa umekuja hapa lakini haujaokoka. Naweza nikapenda nikuone umepata nafasi ya kumpa Yesu maisha leo. Haikosi, inawezekana ni bahati kubwa kwako uko kwenye ibada ya leo. Inawezekana nyumbani mwako hakuna aliyeamini hata mmoja, na wewe peke yako ndio uliyeamini.
Inaweza kawa wewe ni sababu ya ndugu yako kuokolewa leo. Wale ambao wako tayari kumpa Yesu maisha na wale waliorudi dhambini, waliorudi nyuma wakaachana na imani, nataka nikupe nafasi sahihi nikuombee. Nikimaliza kukuombea, nitaomba maombi ya mwisho, kila mmoja aliyoko hapa aweze kujaa Roho Mtakatifu, kisha nitatoka mahali hapa. Na kama upo hujawahi kumpa Yesu maisha, nyanyua mkono wako juu pale ili nikuombee jioni leo. Asante. Kama upo njoo hapa mbele dada, naona mkono pale nyuma, njoo hapa mbele nikuombee. Wewe ambaye unajua kabisa hujawahi kumpa Yesu maisha, njoo hapa mbele. Unaweza ukasema nitaokoka wakati mwingine. Aireri ungelijua wakati mwingine kama unao. Karibu hapa mbele mama. Nani mwingine yuko tayari? Njoo. Nani mwingine aje hapa mbele? Kama unajijua hujawahi kumpa Yesu maisha, kimbia hapa mbele mara moja. Hapo hapo, asante.